Ni kwamba seneta maalum kutoka jamii ya Ogiek Victor Prengei amezikwa leo nyumbani kwake huko Mariashoni katika kaunti ya Nakuru. Mwenda zake alikuwa mwakilishi wa kwanza katika bunge la seneti kutoka jamii ya Ogiek. Naibu wa Rais William Ruto alihudhuria mazishi yake ambapo amemtaja kama kiongozi aliyejitolea kutetea haki na maslahi ya watu wake. Mwanahabari wetu Bridget Ngana alihudhuria maziko hayo na kutuandalia taarifa hii inayoeleza mengi kuhusu mwanasiasa huyo ambaye hakujulikana sana na wengi.
Kabla ya kuteuliwa kama seneta wa vijana na makundi spesheli, mwenda zake Seneta Victor Prengei alihudumu kama mwenyekiti wa bodi ya kusimamia ardhi hapa Nakuru na baadaye akateuliwa katika bodi ya leseni za kamari nchini.
I know you are in a special place, another life away from us, a place of peace and rest, where we'll meet again someday.
Huko bungeni alisifika kwa ukakamavu wake kama mwanachama wa kamati kadha wa kadha.
Na haswa Prengei, vile mmesikia, Prengei alikuwa ni mtu ambaye anapenda amani, hakuwa anakosana mtu yote. He was a peacemaker.
Na mmesikia hata huyu Prengei alikuwa anasema mtu mwingine apatiwe, sio yeye. Hiyo kujitolea ni jambo la muhimu sana.
Baadhi ya viongozi wakitaka nafasi yake ipewe mwakilishi kutoka jamii hii ya Ogiek. Mbali na kutetea maslahi ya jamii za wachache, Seneta Prengei alikuwa mstari wa mbele katika masuala ya kisiasa na mara kwa mara alitafuta ushauri ilipokuja swala la kupiga kura katika seneti.
Hakuna kura Prengei alipiga bila kuconsult na mimi, hata kama nilikuwa mbali, whether nilikuwa Kenya ama nilikuwa ng'ambo, lazima Prengei angenipigia simu.
Jamii ya Ogiek for the longest periods have a very serious problem that we must address today. One is representation, because they cannot even be able to get even an MCA into the assembly.
Wacha nomination hii irudi kwa Ogieks. I support that. I said and I will say, kama kuna mahali tutazungumza ifanyike, basi tutazungumza.
Seneta huyo alifariki katika ajali ya barabarani wiki 2 zilizopita na amewaacha watoto watatu na mjane.
Mazishi yake Seneta Victor Prengei imetumika kama jukwaa na baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu rais kumsuta Inspekta Jenerali wa polisi na baadhi ya viongozi serikalini kuhusu usalama wa naibu rais. Hata hivyo, kwa upande wake naibu rais ameendelea kuwarai Wakenya kudumisha amani. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.